Hii ni Annisaa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ahla Moyale, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Maashara almuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha akatufanya Waislamu na akatufanya mandugu katika Uislamu. Na Mwislamu atakikana athamini neno la ilaha illa Allah katika maisha yake. Na mtu yeyote ambaye anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni ndugu yake, kweli ama si kweli? Hivyo ndo Allah anapotueleza na hivyo ndo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha na alivyowafundisha masahaba. Akafanya watu kabila tofauti wawe mandugu kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Akafanya watu kutoka familia tofauti wawe mandugu kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Akafanya watu kutoka miji tofauti wakawa mandugu kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Kwa sababu ya la ilaha illa Allah masahaba wakapendana. Waliokuwa wakiishi mji mmoja ambao walikuwa hawaelewani wakaelewana kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Na hivi ndio ilivyokuwa katika mji wa Madina baina kabila mbili za Aus na Khazraj, waliokuwa wakipigana daima na abada wakiuana. Lakini alipokuja Rasul sallallahu alaihi wasallam akawafanya Waislamu wakawa mandugu, vita vikaisha baina Aus na Khazraj. Na ukiona jamii ambao wanaosema wao ni watu wa la ilaha illa Allah na wanapigana, basi ujue ya kwamba hawajafahamu la ilaha illa Allah vizuri, wala hawajathamini kalimatu la ilaha illa Allah. Na muhajirin walipotoka kutoka Makka wakaja katika Madina, japokuwa walikuwa ni wageni, lakini waliishi kana kwamba ni kwao, na muhajirin na ansar wakawapokea, wakawa ni wenye kuthaminiana kwa sababu ya neno la ilaha illa Allah. Kuna mambo ambayo yatapelekea watu wasipendane hata kama wako na la ilaha illa Allah. Kuna baadhi ya mambo yakipatikana watu hawatapendana hata kama wako na la ilaha illa Allah. Katika darsa yetu ya leo insha Allah, nimeonelea nigusie ni mambo gani ambayo inapelekea watu wasipendane ili hali wako na la ilaha illa Allah. Kwa nini hawapendani? Ili mimi na wewe tuepukane nao, ili tuwe kama muhajirina wal ansar, ili tuwe kama walivyokuwa wakipendana, walivyokuwa wakithaminiana. Kwa sababu masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa na mwalimu mzuri na mfano mzuri. Mwalimu wao hakuwa mwingine, alikuwa ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mfano wao hakuwa mwingine ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, katika hadithi hii ambayo nitakayowasimulia iliyopokewa katika Sahihi Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Mambo matano inavunja undugu, inavunja undugu na inavunja safu, hata kama wako na la ilaha illa Allah. Mambo matano inavunja undugu na ujamaa, hata kama wako kabila moja, inavunja uhusiano. Mambo matano inavunja undugu baina watu wawili ambao wamezaliwa na mama mmoja na baba mmoja, hata kama wametoka tumbo moja, mama moja, baba moja, basi haya mambo matano yakipatikana, undugu unaisha baina yao, wanakuwa ni maadui, ili hali ni tumbo moja, mama moja, baba moja. Wanakuwa ni maadui ili hali wako kabila moja, wanakuwa ni maadui japokuwa wote ni watu wa la ilaha illa Allah. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, la tahasadu, musihusudiane, wala tanajashu, wala musiongezeane bei, na nitakuja kufafanua. Wala tabaghadu, na wala musichukiane. Wala tadabaru, na wala musipatiane mgongo, eti hakuna mtu ataka kumsalimia mwenzake, la. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, na mmoja wenu asiibe customers wa wenzake. Wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe mandugu enyi watu waja wa Allah, kuweni mandugu, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaendelea kusema adabu ambayo Mwislamu atakana awe nayo. Almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Akatoa mwongozo kila Mwislamu atakana ishi namna gani. Akawaambia Waislamu, Mwislamu ni ndugu yake Mwislamu, na ndugu yako ikiwa ni Mwislamu, la yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, anapotaka kusaidiwa na kunusuriwa hamwache, anasimama naye, wala yakdhibuhu, wala hamdanganyi, wala yahqiruhu, wala hamdharau. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Wayushiru ila sadrihi thalatha marati, aelekeza katika moyo wake mara tatu. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, bihasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akhahu almuslim, yatosheleza ni shari tosha kwamba utaangamia ikiwa wewe uko na kibr, unadharau wenzako, hiyo dhambi tosha. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia Waislamu, kuna vitu vitatu lazima ujichunge, ukae mbali nao. Akasema sallallahu alayhi wasallam, kullu muslimin ala almuslimi haram, Mslamu juu ya Mslamu mwenzake ni haramu, damuhu wa maluhu wa irdhu. Vitu vitatu jichunge nayo, usikaribie mali ya Mslamu, usikaribie damu ya Mslamu, usikaribie kadhalika heshima ya Mslamu usikaribie. Lakini ikiwa hautakuwa ni mwenye kuchunga damu, unakaribia damu na mali yake pia unachukua, na heshima yake unakuwa ni mwenye kumkosea, undugu unakosekana. La ilaha illa Allah inakuwa haina maana kwa watu. Maashara almuslimin, hadithi hii ulama wamesema ni hadithi ambayo ni adhim, hadithi ambayo ni tukufu. Bali al-Imam Ibn Hajar al-Haythami asema huwa rahimahullah, huwa hadithun kathiru alfawaid. Kisha asema al-Imam an-Nawawi, ma a'zama naf'a hadha alhadith wa akthara fawaidah, iliyoje nyingi hadithi hii, uzito uliobeba na faida iliyoleta. Wataka kuwa Mslamu? Wataka kuwa Mslamu wa kisawasawa? Wataka kuwa Mslamu ambaye anajua undugu wa Kiislamu? Epukana na sababu ya undugu wa Kiislamu kuvunjika. Kaa mbali na mali ya mtu, kaa mbali na damu ya mtu, kaa mbali na heshima ya mtu. Usimsingizie mtu wala usimkosee heshima. Tuje katika fungu la kwanza, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, la tahasadu, musifanyane uhasidi. Ma maana alhasad?
Asli alkalima la tatahasadu wa khuffifa ta'un litakhfif. Asli ya neno hili ni msihusudiane nyinyi. Kuhusudiana na kufanyana hasad ni nini? Ulama wameeleza tamanni ba'dukum zawali ni'mata ba'd, baadhi yenu kutamani neema aliyepewa mtu fulani, Allah mpokonye akose hiyo neema. Wamwona mtu amepewa neema na Allah, Allah amempatia ilmu, Allah amempatia amalun salih, Allah amempatia mali, Allah amempatia cheo, Allah amempatia mke, Allah amempatia watoto, Allah amempatia nyumba, Allah amempatia riziki, Allah amempatia mali, Allah amempatia neema. We hauna raha, kila ukimwona husikii raha. Kwa nini huyu amepewa? Watamani neema, Allah mpokonye. Hiyo ndo maana hasad. Na utajuaje kwamba uko na hasad? Ukiona mtu amepata neema akapita mbele yako ukasikia vibaya ndani ya roho yako, ukasikia vibaya, basi hiyo ndo hasad, hauna furaha naye. Tofauti na ghibta. Ghibta watamani Allah akupe kama yake bila yeye kupokonywa. Asema huo amepata na mimi pia Allah nipe insha Allah. Lakini hasad watamani Allah muondoshee, kwa nini amepewa? Na alhasid, mwenye kuwa na uhasidi, ni mtu ambaye anamshindana na Allah katika kazi yake. Mwenye kutoa ni nani? Mwenye kutoa ni nani? Kana kwamba anamwambia Allah, hujafanya vizuri, kazi yako hujafanya vizuri, kwa nini umempatia huyu? Hafai kupewa. Kwani wewe unamfundisha Allah kazi yake? Unamfundisha Allah kazi yake? Hasha lillah. Mtu hasid anapigana na qadari ya Allah. Hakuna mtu anapata kitu ila Allah amepanga. Wa an tu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi. Imani yako kuna tabu na imani yako. Katika arkanul iman ni kuamini qadar khairihi wa sharrihi, kwamba Allah ndo amepanga kila kitu. Ya khairi Allah amepanga na ya shari mitihani Allah ndo ameshukisha. Sasa mwenzako amepata khairi, hajapata kwa bidii yake, ni Allah ameandika. Kweli bidii ni sababu, lakini aliyemwandikia na kumkabidhi hiyo neema ni Allah. Sasa wewe unapomwona huyu kuna hiyo neema, haufurahii, unasikia vibaya. Hiyo ndo hasad. Bali unasikia vibaya kiasi cha kuwa watamani hiyo neema Allah mpokonye, watamani hiyo neema ipotee. Na maashara almuslimin, kuna watu wengine uhasidi wao ni mbaya sana. Atamani mtu akose neema aliyepewa, hata kama yeye hatapata, afadhali tukose sote, hata mimi pia afadhali nikose, lakini huyu asipate. Huu ndo mbaya kabisa. Yaani yuko tayari yeye akose, lakini fulana asipate. Maashara almuslimin, watu huwa ni wabaya ikiwa na tabia uhasidi, na watu katika hasadi yao wametofautiana. Kuna yule ambaye hajali hata kama yeye atakosa, lakini bora we ukose. Maadha Allah, maradhi katika moyo, wa huwa ashadduhum. Na kuna mwingine atamani neema akose apewe yeye, huwa afadhali. Lakini kuna yule ambaye yuko tayari kujinyima akose ili wewe usipate. Maashara almuslimin, hasad ni mtu ambaye hataki mtu awe juu yake. Akimwona mtu yuko juu yake hana raha. Na hii hasad ina maafa mabaya na ni tabia ya Mayahudi, tabia zao, tabi al-Yahud. Mayahudi walipokuwa ni wenye kuja katika mji wa Madina, waliona katika vitabu vitukufu vya Taurat waliokuwa nayo, Taurat aliyepewa Musa alayhi salam, walibadilisha badilisha, kuna baadhi ya mambo ambayo hawakuweza kubadilisha. Katika mambo ambayo walikuwa nao katika kitabu chao ni sifa za mtume ambaye atakayekuja baada ya Musa alayhi salam.
Na hizo sifa walipoona katika vitabu vao wakajua kwamba ataibuka mtume ambaye atakayetoka katika mji yenye sifa mbili, mji ambayo iko na majabali kama hapa Isiolo kuna majabali, afwan Moyale kuna majabali, na mji ambayo iko na miti ya mitende. Wakazunguka katika nchi za Kiarabu kutafuta ni wapi, wakaona miji miwili, wakapiga kambi katika miji hayo, Madina ambayo ilikuwa ikijulikana kama Yathrib na Khaybar. Hizi miji miwili ilikuwa na majabali. Maka iko na majabali lakini haina miti ya shamba ya miti ya mitende, lakini Madina iko nao. Sasa walikuwa wakiambia wale Waarabu waliokuwa katika miji hayo, ataibuka mtume na tutakuja tutawatia adabu nyinyi. Lakini baadaye alipokuja mtume hakuwa katika Mayahudi, alikuwa ni Mwarabu. Wakasema hata kama ni mtume wa kweli hatumkubali maadamu si mmoja wetu. Allah akabainisha katika Suratul Baqara kwa nini walimkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili hali wanajua kwamba ni watu wa haki, kwamba yeye ni mtume wa haki. Allah akabainisha akaeleza sababu, hasadan min indi anfusihim, kwa sababu ya uhasidi uliokuwa katika nafsi yao. Madamu si mmoja wetu, sisi hatukubali. Uhasidi ni kitu kibaya, inakufanya ukatae haki, na hii ndio ilimpelekea Abu Jahl kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahl ambaye ni adui mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahl ambaye hakuna mtu aliyefanya uadui kiasi cha kuwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema katika kila umma kuna Firaun, na Firauni wa umma wangu ni Abu Jahl. Mwajua kwa nini Abu Jahl alimpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sababu ni kwamba hakuwa ni mmoja wao. Aliulizwa siku moja, una vita gani na Muhammad? Asema Muhammad ametoka kutoka kabila ya Bani Hashim na sisi Bani al-Mughira au Bani Makhzum afwan. Tumeshindana moja kwa moja, tukawa tuko sambamba. Sisi tuko Maka na wao wako Maka. Sisi ni familia mbili, tuko katika mashindano. Wao wakisaidia na sisi tunasaidia. Watu wakija Maka haji kulisha na sisi tunalisha. Wakitoa vijana kwenda kupigana na sisi tunatoa. Sasa Banu Hashim wamekuja na mtume, sisi tutatoa wapi mtume? Banu Hashim amepatikana mtume kutoka familia ya Bani Hashim, sisi tutatoa wapi mtume? Kwa hivyo hakuna njia ila tumpinge warudi nyuma ili tuwe katika safu moja, kwa sababu tulikuwa sambamba kama farasi mbili, tuko bumper to bumper. Lakini wao wamekuja na mtume, sisi tutatoa wapi mtume? Watatushinda. Hasad, Banu Hashim isitushinde. Maashara almuslimin, hasad iko na athari mbaya katika maisha ya mwanadamu, na katika athari mbaya ambayo hupatikana nitawatajia moja peke yake ambayo itakuogopesha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametuonya na akatukataza tusikuwe na tabia ya uhasidi. Akasema salawatu rabbi wa salamu alayhi, innal hasada ta'kulu alhasanat kama ta'kulu an-naru alhatab. Hasad inakula thawabu yako. Umeswali maghrib, inakula thawabu yako. Umeswali isha, inakula thawabu yako, inakupunguzia thawabu zako hasad. Kama vile moto inavokula kuni. Ukikata mti ukaashia moto, inakula kidogo kidogo mpaka ile mti inapotea, inabakia majivu, ramad. Sasa wewe ukitaka kuepukana na maradhi ya hasad, basi ukimwona mtu ameneemeshwa, japokuwa nafsi yako haisikii vizuri, muombee, Ili uitie nafsi yako adabu. Umeona mtu amekuja na gari mpya na wewe umeshindwa hata kuchanga pesa ya kununua pikipiki, unasema kila siku anabadilisha gari kama nguo, na sisi pikipiki inatushinda kununua. Utasemaje? Usisikize nafsi yako, sema Allahumma barik, Mwenyezi Mungu ambarikie. Hiyo itakuwa umeepukana na uhasidi. Semeni Allahumma barik, maana yake ni kwamba Allah ambarikie. Kila unaposikia nafsi yako, kwa sababu kuna baadhi ya mambo saa zingine nafsi inakushinda imani inapokuwa dhaifu, inapokuwa chini. Husikii vizuri imani yako inapokuwa chini, na imani yako inapopungua na takwa yako inapopungua, basi shetani anakuwa na nguvu juu yako, na shetani akiwa na nguvu juu yako hakuelekezi mahali pazuri. Ndipo dawa ya hasad, unapomwona mtu ana neema unasema Allahumma barik, Allah mbarikie, muongezee, mzidishie, na hii neema ibakie isiondoke. Kuitia nafsi yako adabu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza jambo ambalo linafanya undugu ukosekane. Wala tanajashu. Atanajush ni mtu kuwa katika auctioneering. Auction ni mnada. Kwa sijui wanafahamu mnada kwa Kiswahili maybe. Naam. Nadi, eh? Mnaita nadi? Alhamdulillah hivyo. Mathalan mimi niko na gari mathalan. Nasema hii gari mimi nauza kwa 100,000. Mwingine anasema mimi nitanunua kwa 120, mwingine anasema mimi nitanunua kwa 130, huwa anasema mimi nitanunua kwa 140. Inaitwa mnada kwa Kiswahili ama auctioneering kwa Kiingereza. Sasa katika nadi kama hii, mtu mmoja anaona yule anataka kununua, asema mimi nataka kununua hiyo gari, na huyo hataki yule anunue, japokuwa hana pesa ya kununua, kwa uhasidi tu. Amwambiaje? Amwambia yule akisema 120, 130, ili hali hataki kununua, anataka tu amuongezee pesa amsumbue huyo. Basi 140, 150 anasema yule, basi 160, 170 anasema, lakini hata hana nia ya kununua, nia yake ni amsumbue yule. Hiyo inafanya mtu baadaye yule akijua kwamba huyu hakuwa na nia ya kununua, bei inafika mpaka 300 na yeye alikuwa apate kwa 120, atamchukia ama hatamchukia? Ndipo Allah Rasul anasema msifanye hivyo, hiyo italeta chuki baina yenu. Basi tu wataka kumharibia fulani, wataka fulani apate hasara, hiyo hujulikana kama tanajush. Ar-Rasul amekataa. Bali saa zingine yule mwenye bidhaa anakuwa ni mwenye kuelewana na mmoja ambaye yuko pale, we pandisha tu kila saa, pandisha. Kwa nini? Ili apate kwa bei. Alafu atasema hii nauza kwa 150, yule atasema tayari 150, kwa sababu wameelewana, ambaye nitakupatia kidogo, wewe pandisha tu kila saa. Yule anasema 160, inabidi wewe basi 170, 180, lakini ni kitu wameelewana wao wawili. Hii ni aina ya tanajush. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametukataza sana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo anasema undugu unavunjika ni kuchukiana. Wala tabaghadhu, msichukiane, msichukiane. Unamwona mtu una hasira naye, unamchukia na roho yako yote. Na Rasul anatuambia hata kama unamchukia mtu usimchukie kupita kiasi. Ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidhaka yawman ma wa abghidh baghidhaka yawman ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Sikiza semaje, ahbib habibaka haunan ma, unapompenda mtu usimpende 100%, zuia kidogo, zuia kidogo, usimweleze kila kitu yako mpaka siri zako na kila, kuna baadhi ya vitu zuia. Kwa nini? Asa an yakuna baghidhaka yawman ma, siku moja huyo unayempenda ambaye umemweleza kila kitu, Huenda siku moja akaja adui, akawa adui yako na yuko na siri zako zote, alafu akatumia siri zako dhidi yako, against you. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa mwongozo asema, ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidhaka yawman ma. Na pia kama umemchukia mtu, abghidh baghidhaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Na kama mtu umemchukia usipite kiasi. Kwa nini? Kwa sababu huenda huyu mtu baadaye mkakuwa na uhusiano mkapendana, baadaye labda nyinyi wawili hamupendani, lakini qadar watoto wako mtoto wako na mtoto wake wakasoma shule pamoja wakapendana, ikabidi uwaozeshe, na mtu ulikuwa unamchukia. Kila kitu iko na mipaka. Waja'alnakum ummatan wasata. Lakini mtu hafai kuchukia mwenzake kabisa. Chuki inakufanya usione mazuri ya mtu. Mtu kama humpendi huoni mazuri yake, na mtu kama humpendi daima unaona mabaya yake, kisha inakupelekea usiwe na uadilifu, usiwe na insaf. Ukimchukia mtu inakuwa rahisi kumdhulumu, inakufungulia milango ya shari. Lakini kuna wakati fulani unaruhusiwa kuchukia. Kuna wakati fulani unaruhusiwa kuchukia, bali unapata thawabu ikiwa wachukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika imani ni kupenda kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya maslaha, na unamchukia mtu kwa sababu kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah. Kuna mtu Sweden juzi alichoma Qur'ani, hatumjui, lakini tunamchukia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Kuna mmoja alimkosea heshima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatumjui wala hatuko nchi moja, lakini wallahi tunamchukia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Na kuna watu twawapenda kwa ajili ya Allah, japokuwa hawajawahi kutusaidia wala hawajawahi kutufaa, basi tumewapenda kwa sababu ya kheri waliokuwa nayo. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Ikiwa mtu anapenda, akikupenda amekupenda kwa ajili ya Allah, na akikuchukia si kwa ajili ya maslaha, anakuchukia kwa sababu umevuka mipaka ya Allah, na akikupatia anakupatia kwa ajili ya Allah, na akikukataza hakupatii kwa ajili ya Allah. Anayekuwa na haya mambo manne, man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman, imani yake imekamilika. Allah tupatie imani kamili. La tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru. Tadabur ni mtu kumfanyia hijra ndugu yake, hamzungumzishi, hamsemeshi, akimwona anakuja na huku anageuka, anampatia mgongo, anaenda kule, minadubur, anamuonesha nyuma yake, anakukimbia. Uko hapa msikitini, yule anataka kuja kumsalimia, anaingia sunna, akiona anamngojea ile sunna anarefusha sana. Kwa nini? Hataki kusalimiana naye. Akimaliza akiona yakuja, Allahu akbar, anaingia raka nyingine. Akiona ametoka ndio yatoka, anamwavoid, wala hata kumsemesha wala kumzungumzisha. Ar-Rasul anasema msifanye hivyo. Ikiwa ndugu yako amekukasirisha na amekukosea mpaka ukamkasirikia, basi uko na siku tatu, usizidishe zaidi ya siku tatu. Kama mwanadamu umepewa chance, umeudhiwa kweli, amekukosea, amekufanyia makosa, unapewa siku tatu, usizidishe zaidi ya siku tatu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layali, fawqa thalathi layalin, fawqa thalathi layalin hauruhusiwi. Haipasi Muislamu kumfanyia hijra ndugu yake zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani fayaridhu hadha wa ya'ridhu hadha, akimwona huyu naye hata kumzungumzisha huyu na huyu hata kumzungumzisha huyu.
Wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam, bora wao ni yule ambaye atakayeanza kumwambia mwenzake assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Yule ambaye atakaanza na salamu ndio bora, kwa sababu salamu inavunja fitna na watu wanaanza kusemeshana. Lakini zaidi ya siku tatu la. Na watu wengine hawazungumzishi wake zao siku 10. Mke anapita na hapa na mke, kila mtu ndani ya nyumba moja, chumba moja wanalala, hakuna kuzungumzishana. Na Rasul anasema isipite siku ngapi? Siku tatu. Hata bibi yako kama amekukosea, nyamazie siku moja, siku mbili, lakini ikifika siku ya tatu mwambie asalamu alaykum warahmatullah. Ikipita siku ya tatu, sasa wewe umefanya jambo ya haramu. Isipite siku ngapi? Mko na mtu mwafanya kazi ofisi moja, amekukosea siku ya kwanza, siku ya pili, ikifika siku ya tatu mwambie la salamu alaykum. Isipite siku ya tatu. Kama mwanadamu, kuna watu kalbi yao salimu, hiyo hiyo wakishakosana hapo hapo washamalizana, inaisha story. Na kuna wengine wanahitaji siku moja, na wengine siku mbili, na wengine siku tatu. Sasa wewe kama ni ya siku tatu sawa, lakini kuna wengine wanasema mimi hii chuki na hasira niliyokuwa naye hii inahitaji siku 17. Naambia la, sheria imekupatia siku ngapi? Siku tatu. Kwa ile mtu amekukosea, lakini sheria imekupatia siku ngapi? Siku tatu. Wala tadabaru, wala msipatiane mgongo. Unamwona mwenzako unageuka, unampa mgongo, unamkimbia. Maashara almuslimin, katika mambo ambayo yanavunja undugu, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, wala mmoja wenu asiwe ni mwenye kuuza na kumkataza ndugu yake na kumharibia biashara yake. Mfano, amekuja customer, kuna duka yako na duka ya mwenzako, unauza bidhaa hiyo na yeye pia unauza the same same bidhaa. Unauza mathalan duka ya spare, wewe wataka chuma fulani, huyo customer anahitaji hiyo chuma, wewe wauza na mwenzako pia anauza. Katika hali kama hiyo, ukamwona customer ameingia pale kwa mwenzako, hajaingia kwako, akatoka na ile chuma ambayo wewe pia wauza, ukamuuliza amekuuzia ngapi? Akakwambia hii chuma ameniuzia 15,000, rudisha, mimi nitakupatia kwa 10,000. Ar-Rasul anasema la, hii inavunja undugu. Na maal asaf Waislamu wamekuwa na tabia hii mbaya siku hizi. Kweli ama uongo? Waislamu wamekuwa na tabia hii mbaya. Katika mambo ambayo yanavunja undugu katika biashara, kumwambia customer rudisha, mimi nitakupatia kwa bei ya chini. Ikiwa labda yule amemkosea na amemdhulumu, chuma inauzwa 10,000, yeye akamuuzia 70,000, utamwona sasa huyo yadhulumi, wewe achana na hiyo, inauzwa rahisi hapo, 70,000 haingia akili, njoo mimi nitakupatia kwa 10. Sasa hiyo unafanya kwa maslaha ya nani? Ya yule customer. Lakini mtu ameuza 15,000, wewe ukamwambia rudisha, mimi nitakupatia kwa 10,000 au mimi nitakupatia kwa 3,000, na chuma yenyewe bei katika soko ni 13,000, yule ameweka faida 2,000 peke yake, unaambia arudishe. Hii inavunja undugu katika jamii, hata kama ni tumbo moja, hata kama ni kabila moja, hata kama ni watu wa la ilaha illa Allah. Ar-Rasul anasema wakunu ibadallahi ikhwana, enyi waja wa Allah, kuweni mandugu na epukaneni na sababu yenye kuvunja undugu. Ni hasad, sababu ya kwanza. Sababu ya pili asema Mtume sallallahu alaihi wasallam at-tanajush. Sababu ya tatu at-tabaghud. Sababu ya nne at-tadabur. Sababu ya tano bai'i ahadikum ala bai'i ba'd. Hizi sababu tano inavunja undugu na wanafanya watu ambao wako katika safu moja la ilaha illa Allah, safu yao inavunjika. Inafanya watu kutoka familia moja inavunjika safu yao, bali inafanya watu kutoka tumbo moja, mama moja, baba moja, ndugu unapotea kwa sababu ya haya. Maashara almuslimin, Ar-Rasul anatoa mwongozo asema, kunu ibadallahi ikhwana, enyi waja wa Allah, kweni mandugu. Kwa nini? Kwa sababu almuslimu akhul muslim, Mslamu ni ndugu yake Mslamu. Ndugu yako anayesema la ilaha illa Allah ni karibu, na watakana umthamini na umlete karibu, na watakana umthamini na umpate heshima kwa sababu ya kalimati la ilaha illa Allah. Kuna vitu lazima tuwe ni wenye kujikuza nao. Bila sisi kulelea watoto wetu kwa kuheshimu la ilaha illa Allah, hatutafika mbali. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kisha sema, ikiwa Mslamu ni ndugu ya Mslamu, basi kuna mambo ambayo yenye kuthibitisha kwamba wewe unayo undugu wa Kiislamu. Usiseme ndugu muslim akhul muslim, ama ukasema innamal mu'minuna ikhwa, lakini wewe hauna misingi ya kuzuia, wewe hauna misingi ya kupimia undugu ni nini. Ar-Rasul anatoa mwongozo. Ikiwa ndugu Mslamu umemkubali kama ni ndugu yako Mslamu, la yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala hamwachi wakati wake wa haja, wala yakdhibuhu, wala hamdanganyi, wala yahqiruhu, wala hamdharau. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Mambo manne. La yadhlimuhu, ikiwa ndugu umemchukua kama ni ndugu yako Mslamu na ukamkubali huu ni ndugu yangu Mslamu, kitu cha kwanza ni kwamba humdhulumu. Humdhulumu ukamwaga damu yake, humdhulumu ukaiba mali yake, humdhulumu ukamkosea heshima yake. Wewe humdhulumu wala unajichunga na haki yake. Sasa yule ambaye anayedhulumu ndugu zake, sababu ya yeye kudhulumu ndugu zake wa Kiislamu ni kwamba hajaona huyu ni ndugu Mslamu, lakini angeona huyu ni ndugu yangu katika imani, hangefanya hivyo. Katika mawana, katika mambo ambayo yanazuia dhuluma isifanyike katika jamii ya Kiislamu ni wewe kuhisi kwamba huu ni ndugu yangu katika imani, vipi nitamdhulumu? Huyu ni ndugu yangu katika imani. Kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah imetufanya tukawa mandugu, vipi nimfanyie dhulma? Kisha asema wala yakhdhuluhu, anapohitaji nusra ndugu yako Mslamu humwachi, unamsaidia. Wala yakhdhuluhu, yani wakati ndugu Mslamu anapokuwa na haja na unamwacha, wewe hauna undugu wa Kiislamu. Anapokuwa na shida, wakati anapokuhitaji zaidi, anahitaji nusra yako, wewe unamkimbia. Hauna undugu wa Kiislamu. Usiseme kwamba wewe unapenda Waislamu. Wala yakdhibuhu, wala humdanganya. Anayedanganya Waislamu basi hajachukulia hawa kama mandugu zake. Wala yahqiruhu, wala hawadharau ndugu zake. Na sababu za kudharau watu, ulama wameleta sababu saba. Hizi sababu saba inapelekea mtu kumdharau mwenzake. Jambo la kwanza, ana ilmu kumshinda, anaona huyu yuko chini yangu, mimi niko juu yake. Sababu ya pili, ana amali nyingi, anaswali, anafunga, anasoma Qur'an, na huyu haswali wala hafungi wala hasomi Qur'an, huyu yuko chini yangu, hata kama ni Muislamu mwenzako. Wewe unaiswali unaifunga, nani amekwambia kwamba Allah amekubali? Unajuaje? Wajuaje kwamba Allah amekubali? Sababu nyingine, kwa sababu una nguvu katika mwili, huyu ni dhaifu katika mwili, yuko chini yako, asema huyu yuko chini yangu, huyu haizi kuwa level yangu. Kwa nini? Angalia mwili wangu na angalia mwili wake. Bali katika sababu nyingine watu kudharau wengine ni kwa sababu ya uso, ana uso nzuri, hasatan baina nisa. Mwanamke anapokuwa na sura nzuri anakuwa ni baadhi ya wanawake inakuwa ni fitna na ni balaa kwao. Anaona wanawake wengine wako chini yake kwa sababu yeye ni mrembo kuwashinda. Sababu nyingine ulama ametaja yenye kupelekea watu kuwadharau wenzao, almal, mimi niko na mali, huyu ana nini? Mimi niko na mali kumshinda, kwa hivyo mimi ni bora kuliko yeye.
Sababu nyingine ulama wametaja watu kudharau wenzao. Mimi ni mtu najulikana, nina heshima, nina cheo, kathratil atba', niko na wafuasi. Huyu nini suuluk, hana watu wala hajulikani, is not famous. Mimi am famous katika TikTok, am famous, niko na followers kila mahali. Anakuwa ni mwenye kujiona mimi ni bora kuliko huyu. Lingine, sababu nyingine yenye kupelekea watu kudharau wenzao ni mtu kusema nasaba yangu, mimi kabila fulani, mimi ni mtu fulani. Kuna mtu alituma application kwa Allah aseme mimi, akauliza ya Allah, mimi nifanye katika kabila hii. Kuna mtu aliandika application? Kila mtu alijipata pale alipo, na kabila zote ziko sawa mbele ya macho ya Allah, isipokuwa kabila moja Allah ameipatia daraja. Kabila gani? Si Quraish. Abu Jahl ni Quraish. Abu Jahl si ni Quraish, na Abu Lahab si ni Quraish, wala si Banu Hashim, ni Ali Baiti Rasulillah, familia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mko na shida familia Mtume ikiwa juu yetu? Si Allah ndo amepatia daraja? Sasa watoto na wajukuu wa Mtume hivi, lakini kabila zingine zote sawasia, kabila zingine zote ziko sawa mbele ya Allah. Na mtu akiwa ni familia ya Mtume ni sharti awe mu'min na awe rajulun salih. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hawawi wenye kuamini mpaka wawapenda, yuhibbukum liimanikum wa liqarabatikum li. Jambo la kwanza unawapenda watu kwa sababu ya imani yao, kisha ukisikia huyu ni familia Mtume unamheshimu. Mtu yote ukisikia huyu ni katika ashraf, ukisikia kwamba huyu ni katika familia Mtume. Lakini maal asaf siku hizi kila kabila iko na sharifu wao, kila kabila wanasema sisi ni masharifu. Lakini as-sahih ni kwamba tuko sawa sote, na kuna watu wanadharau kabila zingine. Sote kabila zote mbele ya Allah ni sawa, na hakuna mtu aliandika application mimi nikasema ya Allah nifanye Jamaluddin niwe Msomali. Kwa nini wanichukia kwa sababu mimi Msomali? Dhambi yangu ni nini? Dhambi yangu ni nini? Sikuchagua mimi, Allah ndo amenifanya. Hakuna mtu aliandika ya Allah nifanye mimi Mswahili, nifanye mimi Mborana, nifanye mimi Garre, nifanye mimi Mwarabu, nifanye. Nobody wrote. Wewe umejipata tu. Wewe umefanya nini? Umejipata. Na wewe katika ile kabila ambayo Allah amekuchagulia ridhia. Maashara almuslimin, mbele ya macho ya Allah tuko sawa katika kabila zetu, na katika sheria ya Kiislamu sote tuko sawa. Lakini kabila au familia ambayo tutakana tu wamepewa daraja ni familia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana unaruhusiwa kuwapatia sadaka kila mtu, isipokuwa familia ya Mtume huruhusiwa kuwapatia sadaka. Sadaka kwao ni haramu, hawafai kupewa sadaka. Sasa ukiona mtu anasema mimi ni sharifu, naleta sadaka, naleta zaka, wewe mwambie wewe si sharifu kisawasawa, kwa sababu sadaka kwa familia Mtume ni haramu, hawafai kupewa. Sawa? Kwa hivyo la yahqiruhu, wala hui ni mwenye kudharau mtu. Na tumesema sababu hizi saba ndo sababu nyingi ambayo yenye kupelekea watu kudharau. Alilmu ya kwanza, wala amal, kufanya amali nyingi kwa sababu waswali, wafunga, wafanya da'wa. Sababu nyingine yenye kupelekea mtu kumpatia kujiona kwamba yuko juu ya watu ni alquwa katika mwili, waljamal, kuwa na uso nzuri, wa kathrati alatba', na kuwa na wafasi wengi, walmal, kwa sababu wamepewa mali, au annasab, mtu kusema mimi ni kabila fulani na familia, anaona mimi niko juu yao. La yahqiruhu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema attaqwa hahuna, musiangalie misingi ya kidunia, pimeni vitu kwa vipimo vangu, na vipimo vangu hamwezi kujua. Mimi natumia takwa, na kila mtu takwa yake huwezi kujua iko wapi, iko na kiwango gani. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Thumma ashara ila sadrihi wa qalaha thalatha marratin.
Kisha atomuongoza asema sallallahu alayhi wasallam, bihasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akhahu almuslim, yatosheleza ni shari tosha unaposema huyu yuko chini yangu, mimi ni bora kuliko yeye, mimi niko juu yake. Na mtu ambaye anayetaka kuwa salama na asiudhi Mslamu, basi achungamane na mambo matatu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu almuslimi ala almuslimi haram, Mslamu juu ya Mslamu ana uharamu katika mambo matatu asikaribie: damuhu wa maluhu wa irdhuhu, asikaribie damu ya Mslamu, wala asikaribie mali ya Mslamu, wala asikaribie katika heshima ya Mslamu. Haya mambo matatu kaa kando nayo. Hii mali ya Mslamu sitaki kugusa. Hii ni damu ya Mslamu kumwaga, mimi sitaki kushiriki. Hii ni heshima ya Mslamu, sitaki kuingilia. Unasikia fulani amefanya hivi, amefanya hivi, usichangie, nyamaza, mimi sitaki kucomment. Unapofanya hivi utakuwa umesalimika. Haya ndo mambo ambayo ni katika hadithi hii iliyopokea katika Sahihi Muslim yenye kupelekea undugu kuharibika na yenye kupelekea familia kuharibika na yenye kupelekea jamaa kukosana. Tukiepukana na hizi sababu, wallahi watu waumini watapendana. Ikiwa kila Mslamu hakaribii damu ya mwingine, hataki kumwaga damu ya Mslamu mwenzake. Fulani hivi, mimi sitaki kumwaga damu. Fulani mali yake, mimi sitaki kuiba. Fulani mimi sitaki heshima ya mtu niingilie. Kila mmoja akikuwa hivyo, kutakuwa na amani ama kutakuwa hakuna amani? Amani itapatikana ama haitapatikana? Mapenzi itapatikana ama haitapatikana? Hiyo ndo zawadi yangu kwenu kutoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama watu wa mji wa Moyale, na wahusia, usishiriki katika kumwaga damu, wala usishiriki katika kuiba na kuharibu mali ya mtu, wala usishiriki katika kuharibu heshima ya mtu. Tukifanya haya, Moyale itapatikana amani, na amani ikipatikana Moyale, wallahi biashara yenu itakuwa nzuri. Amani ikienea katika jamii, katika mji wa Moyale, watu wenye kuinvest watakuja kutia biashara yao, wanajua hapa pana amani. Lakini kukikosekana amani Moyale, hakuna mtu atakuja kuleta shilingi yake hapa. Hakuna neema kubwa kama amani, na inakuwa ni aibu Waislamu kumwaga damu, inakuwa ni aibu Muislamu kuharibu mali na kuiba mali, inakuwa ni aibu kwa Muislamu anapokosea heshima ya mtu. Na tukishikamana na haya, na juu yake tusifanyie uhasidi, kusikuwa na uhasidi, wala tusifanyiane uhasidi, wala tusichukiane, wala tusipatiane mgongo, msalimie mwenzako. Kisha Mtume sasa asema wala tanajashu, wala tusiwe ni wenye kuongeza bei katika biashara. Wala yabii ahadukum ala bai'i wala yabii ba'dukum ala bai'i ba'd, na mmoja wenu asiende kuuza katika biashara mwenzake akampokonya akawaibia customers. Tunakuwa ni mandugu. Na ndugu ukiwa naye Muislamu, la yadhlimuhu, usimdhulumu, wala yahqiruhu, wala usimdharau, wala yakhdhuluhu, wala ndugu yako anapokuhitaji usimwache, wala yakdhibuhu, wala usimdanganye. Tukiwa na haya, haya ndo mambo ambayo yatatufanya tufanikiwe insha Allah. Mko tayari kuyafuata insha Allah? Na hizi tabia mbaya ambazo Mtume amezungumza, mko tayari kuachana nayo? Mwanzo Mwenyezi Mungu awaepushe nayo, na ikiwa imewafikia hizi tabia mbaya, Mwenyezi Mungu awaondoshe. Mwenyezi Mungu awaepushe na hasad, Mwenyezi Mungu awaepushe na tanajush, Mwenyezi Mungu awaepushe na tabaghudh, chuki, Mwenyezi Mungu awaepushe na tadabur, kupatiana mgongo, Mwenyezi Mungu awaepushe na tamaa na kuharibiana biashara, Mwenyezi Mungu awaepushe na dhulma, Mwenyezi Mungu awaepushe na kudanganyana, Mwenyezi Mungu awaepushe na madharau, Mwenyezi Mungu awaepushe na nyinyi kuuzana na kuharibiana mambo. Mwenyezi Mungu awapatie takwa katika moyo wenu. Mwenyezi Mungu awajalie muwe ni wenye kuhifadhi mali ya ndugu zenu Muislamu. Mwenyezi Mungu awajalie muwe ni wenye kuhifadhi damu ya ndugu yako Muislamu. Mwenyezi Mungu awajalie ni katika wale ambao wanaohifadhi heshima ya ndugu yao Muislamu.
Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Annisaa TV.